Governors wengine mko na mchezo. Sasa mnatoroka Sifuna. Enda huko ujibu maswali mahali unapelekanga pesa ya watu wa kaunti yako. Wacha kupotea. Unatoroka nini wewe? Sasa mnatoroka vitu maswali kidogo kidogo. Ati Sifuna, Sifuna. Lazima kila governor akitaka kujitetea aseme Sifuna amemfanyia. Tunajua, we know. Mtu akianza kubarikiwa watu wengi hujifanya maadui wake. Manongo nyinyi. Endeni mujibu maswali. Mnapeleka pesa ya wananchi wapi? Si kazi yenu ni kununua ma real estate huko Dubai. Sijui na wapi na huko kwenye mnanunua. None of my business. Endeni huko mujibu maswali. Acheni kuona watu ni wajinga. Mnatoroka toroka tu nikue.
Tunataka kundani, si umekuja kutuona? Twende.
Attempted arrest. Scuffle outside parliament as senators manhandle Samburu Governor Lelelit.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Unajua kama kazi ya Senate inakuwaga tu ku hold governors into accountable. Kama kuna mtu mwenye anafanya hiyo kazi na si ati ni wewe ama nini, it's Senator Sifuna, the senator of Nairobi. That guy anafanya hiyo kazi manze kwa sababu he has been holding governors accountable. Na unajua the moment you as a governor you come to kuulizwa maswali then you run away, that tells us a lot about you. Hmm? Inatuambia venye wewe umekuwa ukitufanyia. And it's not even okay. Unajua it's not about Samburu people. Unajua niliona watu wa Samburu wakienda kuandamana ati oh, ati Sifuna amemanhandle governor wao. It is not about even the Samburus alone. Most probably the most money the all governors wanapatiwa zinatoka hapa Nairobi actually, because if is yani like it is affecting all of us kama mjui. Hmm? People might think that you ati pesa, no, it's not a matter of Samburus only. It is a matter of if all Kenyans, including us in Nairobi here. Hmm? So if a governor, all governor anakimbia kwa sababu ya kuulizwa anafaa kuulizwa maswali, that tells us, yani inatuonyesha tu venye wewe tu like you are stealing from us too, and it's not even okay. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget like, don't forget to subscribe, don't forget to share.
Kukufia wa Kenya. Kama kuna leaders wamejitolea kukufia wa Kenya, ni leaders wa team Linda Mwananchi. Leaders wa team Linda Mwananchi wote ni masojas, wote ni warriors. Hmm? Hata wakiwa kwa Senate, wakiwa kwa Parliament, wote ni warriors. Hmm? Hapa nyuma tuliona venye Kibagendi alicrash up na Wetangula. Hmm? Hadi akajam na Wetangula, hadi Wetangula akampea suspension. Jana tumeona vile Edwin Sifuna, hmm? Ametoka wazimu akaambia huyu gavana wa Samburu ya kwamba tuambie ukweli. Gavana akatoka mbio, Sifuna naye kwake hakuna pesa unaenda, Sifuna akamshika. Hmm? Alafu wajinga wengine, unajua mimi huwa natetea sana watu wa Masai. Huwa natetea sana Masai juu Masai huwa wamekuwa underrated sana. Watu wanasemanga sijui Masai wajasoma, sijui Masai wako sijui nini, sijui Masai wanafuata culture yao, hawawezi janjaruka, sijui Masai bado wako analog. Lakini Kenya nimeona leo watu wa Samburu, bwana Masai, inabidi mrudi drawing board. Yaani bwana, after governor wenu kupatikana na corruption, akakuwa lectured, akatoka mbio, Sifuna akamshika. Sasa nyinyi mmelipwa mkaenda kwa barabara, eti sasa nyinyi ndio sijui lolote.
I hope mbogi yangu wameona venye unastahili kupigania mtu wenyu. Mumeona venye Onyonka, Senator Onyonka ameingilia hiyo kitu hapa kapush huyo bodyguard wa huyo Samburu governor. Huyo kwanza tumemumark ni namba yake tunatafuta watu wa Samburu. Sisi ndio Sifuna Samburu County. Ebu kamini through, we want a name and number. Iko mtu lazima asalimiwe hii town. Unashika na hey. Governors mnataka kuhepa kuholdiwa accountable. Mupewe pesa, mukatae kuattend proceedings za PAC. Mujibu maswali za Auditor General. Muachiliwe. Ni munastahili kumbasa. Hivyo ndivyo inataka. Citizen arrest is a constitutional right. Na hiyo ndio kitu senators walikuwa wanafanya leo, led by Senator Edwin Sifuna. Wale wenye mnasemanga hatujui kazi ya Sifuna ni gani, ndio hii sasa. Literally ameonyesha tu. Literally, physically ameonyesha how it's supposed to be done.
Register on our Linda Mwananchi platform, link on my bio, niko kadi.
Video naomba ifikie Steven Sifuna. Sifuna, tunakuomba pia huyu gavana wa Garissa umkamate. Huyu pesa ya Garissa amemaliza yote, amemaliza yote, hakuna maendeleo amefanya, barabara imeharibika, hakuna maendeleo yenye inaweza gusika. So tafadhali tunakuomba ukamate huyu. Huyu hata hawezi kukimbia kama ile ya Samburu. Huyu amenona, hawezi kukimbia. Sifuna, tunakuomba kama youth wa Garissa, hebu kamata hii pia, hii hata haiwezi kimbia.
Unajua huyu gavana wa Samburu amefanya niende nikaangalia Auditor General's report nielewa ni kwa nini alikuwa na hepa hivyo. Ni kwa nini anataka kutu distract tusidiscuss vitu zimeraisiwa kwa Auditor General. Nikapata there is a whole 214.7 million Kenya shillings ilikuwa ati imeallocatiwa maneno za locusts, deal na locusts Samburu County. Sikuwa hata najua kuna locusts Samburu. Refugee support, relief food na emergency. Na haingekuwa audited because kulikuwa na a lot of unsupported documentation on how that money was used. And what we are saying is this: senators, mnakaa mkisema senators hawafanyi kazi, kazi ya Senate ni ku hold governors accountable, ni kuangalia hizo Auditor General's report, kuangalia queries zinaraisiwa, venye wametumia na venye wametumia pesa vibaya, and then wanawauliza maswali. Na no wonder our governors wamekuwa wakikataa kushow up, because remember they had even done a letter to say it's okay, we'll attend, but we don't want this thing to be live, we don't want it to be we don't want media in the room. How are we the people of Kenya supposed to see what you guys have done with the money that is being given? Na nyinyi, devolution must work, but for devolution to work, governors have to be held accountable. And I completely support the move by Senate kusema hawata pass county revenue allocation.
Hii message mfikie Edwin Sifuna. Sifuna, tafadhali ukimalizana na kufukuza gavana Samburu, Marsabit tuko jirani hapo, tafadhali kuja kwetu. Anza na sisi pia, fukuza wao. Hakuna barabara, hakuna maji, watu wanakufa na njaa. Tafadhali kuja fukuza hao wetu, hata hawezi kimbia kama huu gavana wa Samburu. Wote wako na ugonjwa wa sukari juu yao pesa wanakula. Tafadhali wa hotu Dubai gusichufayu.
Mwizi tao mwenye amesnatch phone ya mse, tunafanyanga nini? We lynch on that person, tunampiga taya ikiwa hapo, tunamset ablaze, because that is what we deal with this. We're not going to suspend anger and logic because now we are talking about elected governors. Actually, any elected leader that has misused funds, you are a governor, it is taking Senate to issue an arrest warrant to get you to Senate to answer questions and queries raised by the Auditor General. Are you serious? Samburu governor, Auditor General report yako imejaa red flag from here to Timbuktu. Alafu sasa you want to play victim. No, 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 no. Mwizi ni mwizi na tutadili na wewe venye tunadilingi na wezi kwa streets.
When will corruption end if kama sisi wenyewe tuna support watu wenye wanatuibia? When will corruption end? No, we need to ask ourselves. We are fighting corruption and yet we are the same people that are supporting people that are corrupt. Which is not even right. Watu kama hao wanafaa kuachishwa kazi mara moja. Like it's, yani alafu pia ni aibu, a whole governor anakimbia senators. A whole governors. Hutaki kuulizwa maswali of money yenye umechukua, umekuwa ukiibia watu. It's crazy and it's not even okay. So watu wa Samburu bana, hapo naye mmecheza, mko nje vibaya sana. Mko nje vibaya sana. Like you can't behave like that. Your leader must be accountable. Ndio maana unapata ati sasa nimeona rank ya magovernors sijui ati sijui number 3 ni Machakos governor, which doesn't even make sense. Ay, the best governors, just imagine. After amesumbuana na Sami Kioko, mi hata naona governor is one of the most useless seat in Kenya. Hizo ni vitu zinafaa zitolewe kwa sababu they are just corrupt, they are just stealing money from the people, nothing else. They are tumbo tu ndio wameweka mbele, eh. Ukiangalia tu governors wote. Tell me your opinion down in the comments section. Don't forget to subscribe, don't forget like, and if you want support, that is my till.